Kwa hivyo tuanze na maudhui ya ukabila na utabaka. Ukabila ni pale ambapo unapendelea jamii yako, yaani au unapendelea lile kabila ambalo umetokea, na unapendelea kabila hili kupitia mambo mengi sana. Inaweza kuwa ni kupitia kikazi au elimu au pia vyeo. Kwa mfano, unafanya kazi mahali kai, kisha unaambiwa unahitaji watu waajiri, wewe ndiye mkurugenzi. Mara moja unaangalia, Wagiriama ni kina nani hapa? Wewe ni Mgiriama? Unaangalia majina vizuri kwanza, si ndio? Na wakati ambapo utawaita ili waje wahoji, hata hutaki kujua, unamuuliza wewe Mgiriama unatoka pande gani? Mtu akija ambaye ni Mkamba, hata umesema wewe labda ndiye ana vyeti vizuri, umemwambia hata hujui kitu wewe. Au unamuuliza maswali magumu zaidi, si ndio? Kwa sababu unataka kupendelea yule mtu wa kabila lako. Kwa hivyo ukabila unaonekana katika nguu za jadi. Kwanza tunaona kuwa Wakule ndio wengi wapi? Serikalini. Tusome ukurasa 43. Ndio wengi serikalini. Na hii ni kwa sababu Mtemi Lesulia ametoka katika kabila hili la Wakule. Kwa hivyo anabagua wale Waketwa katika kupeana kazi za kiserikali. Kwa hivyo tusome ukurasa wa 43.
Waketwa ni watu waliokuwa na bidii ya mchwa kwa kila jambo walilofanya. Baadhi yao hata walifanikiwa kujenga maduka makubwa makubwa ya jumla, wakanunua magari mengi sana ya usafiri. Katika mitaa mingine ya kifahari kama vile Majuu, waliishi Wakule wengi. Wao ndio waliokuwa wengi serikalini. Lesulia ambaye alikuwa mtemi wa nchi alitoka katika jamii hii. Wakule waliwaonea kijicho sana Waketwa kwa sababu ya umaarufu wao katika shughuli walizofanya.
Haya, tufike pale. Kwa hivyo si umeona sasa ndio walikuwa wengi serikalini kwa sababu Mtemi Lesulia alitoka katika jamii ya Wakule, si ndio? Pili, ukabila unaonekana kwa sababu kazi za madaraka zinapewa Wakule na zile za daraja ya chini na zinapewa nani? Waketwa, kwa sababu serikali ile ni ya mtu ambaye rais au kiongozi ametoka, au mtemi wao ambaye ni kiongozi Lesulia ametoka katika tabaka samani, katika kabila hili la Wakule. Haya, tusome hapo, tuendelee kusoma.
Waketwa ni watu waliokuwa na maarifa ya ujasiriamali tangu zamani. Hawakuchagua kazi kama Wakule. Takriban kazi zote zilizodhaniwa duni walizifanya wao bila manung'uniko. Walifanya kazi yoyote ilimradi wapate riziki. Waliokuwa matarishi waliifanya kazi hiyo kwa bidii na heshima kubwa. Waliokuwa wafagiaji walifagia kwa ustadi mkubwa. Mji ukawa safi kabisa. Matopasi walisafisha vyoo kwa uwezo wao wote. Vyoo vya mji wa Taria vikasafika hadi kusifika kote. Waliokuwa maseremala waliranda kwa ufundi wa ajabu. Wakatengeneza samani na vifaa mbalimbali vilivyowavutia hata watalii. Waliofua vyuma walifua kwa nguvu zao zote, wakazalisha vifaa mzomzo.
Haya, vizuri. Pia tunapata kuwa ukabila unasababishia vijana kukosa ajira. Vijana wanakosa ajira kwa sababu kuna ukabila. Hawa ambao wanaajiriwa katika serikali, wale Wakule wanaajiriwa wengi tu, wale hata hawapaswi kuwa kwenye zile kazi.
Na hivyo inasababisha vijana kukosa ajira. Hasa vijana, sema sio vijana wote, vijana kutoka jamii ya nini? Ya Waketwa. Na tukumbuke kuwa vijana hao walikuwa tayari wamehitimu kielimu na kitaaluma. Pia tunaelezwa kwa sababu ya ukabila, siasa za majina zinatawala. Yaani wewe unapata cheo katika siasa kutawala sehemu mbalimbali za matuo kulingana na kabila ambalo umetoka. Kwa hivyo unaangaliwa jina kisiasa ndio uweze kupigiwa kura. Ukurasa 45 tusome.
Siasa za majina zikashamiri katika utawala wa Mtemi Lesulia. Hata wale waliobahatika kuitwa katika mahojiano ili wapate kazi walisumbuliwa sana. Waketwa walipitishwa katika msururu wa maswali yasiyokuwa na uhusiano wowote na kazi walizotuma maombi.
Vizuri. Si unaona sasa? Kwa hivyo unaajiriwa kulingana na kutokana na jina lako. Pia wale ambao ukabila unaonekana katika kuajiri wanajeshi. Kwa mfano tunaambiwa kuwa marubani wanaangusha ndege na manahodha wanapasua nini? Vyombo miambani. Kwa sababu ukiajiriwa kama mwanajeshi unapaswa tu kutoka katika jamii ya nini? Waketwa. Tusome ukurasa 44.
Jeshi la nchi lilisheheni vijana kutoka katika jamii ya Wakule. Mtemi hakuwa na imani kwamba viongozi wa kijeshi watoke katika jamii nyingine yoyote. Yeye mwenyewe hakujiamini uongozini. Angewaamini vipi waajiriwa wa jamii nyingine? Marubani wengi wa kijeshi waliangusha ndege kila wakati kutokana na mafunzo duni ya urubani. Nao manahodha wa kijeshi baharini wakapasua vyombo kwenye miamba kwa sababu ya kutindikwa kitaaluma. Shule za msingi, zile za upili hadi vyuo vikuu vikaanza kuajiri walimu wasiohitimu katika masomo waliofunza. Wahitimu kutoka katika taasisi za elimu nchini wakakosa utaalamu ufaao katika ajira zao. Mtindo ukawa ni bora elimu kuliko elimu bora.
Vizuri. Pia tunaona kuwa kwa sababu Mangwasha alikuwa wa kabila gani? Alikuwa Mketwa, si ndio? Kwa hivyo tunaona chifu anamdhulumu nani? Mangwasha, kwa sababu ametoka katika jamii ya Waketwa. Na hata tunaona haya wakati anamwambia kuwa Waketwa ni watu wasio na akili ya kuchagua wachumba, ukurasa 20.
Toka mbele yangu, kwenda. Waketwa ni watu wasio na akili hata ya kuchagua wachumba. Ndiyo maana daima mnabaki nyuma kama makoti. Hata sijui kwa nini nilikuajiri. Umenivunjia heshima kumkataa rafiki yangu. Toka. Chifu Mshabaha alimfukuza Mangwasha kutoka afisini mwake. Kwa muda, Mangwasha hakujua kwa nini chifu alimkaribia kiasi hicho. Alifululiza hadi kwake nyumbani. Alijifungia chumbani akalia kwa kwikwi.
Haya, tufike pale. Pia tunaona Chifu Mshabaha anamfanyisha Mangwasha kazi hata zile za matopasi, si ndio? Na hapaswi kuwa anafanya kazi ile kwa sababu Mangwasha anatoka katika jamii ya nini? Ya Waketwa. Haya, tuendelee na kusoma hapo tu.
Alidhani chifu yule tayari alikwisha kumpiga kalamu. Angeweza kumfukuza vile kisha amtake kurudi kazini.
Alihisi kwamba maisha ya uchochole sasa yalimkondolea macho. Aende wapi kwingine? Kazi hiyo ilimkidhia lishe na mavazi. Sasa angeshika mti gani? Alianza kujuta kutokana na jinsi alivyomkabili mwajiri wake.
Vizuri sana. Pia tunaona Mtemi Lesulia anamchukia Lonare kwa sababu Lonare kwanza ametoka katika jamii ya Waketwa, ndio maana anamchukia. Na tunaona anamchukia kwa sababu hasa pale ambapo anaanza kuhujumu ile biashara yake, anaanza kumtendea, si ndio? Hata biashara yake ilikuwa anasababisha sehemu fulani kufungwa, watu kutofanya kazi. Na kwa sababu ya ukabila huu huu anamuonea Lonare wivu hadi anampangia nini? Kifo. Tusome ukurasa 51 hadi 52.
Mtemi Lesulia na Sagilu walikuwa tutu wa ufu. Isitoshe, wote walimchukia Lonare. Walijua kwamba alitaka kugombea kiti cha mtemi katika uchaguzi ujao. Wakausudu umaarufu wake hususan katika biashara. Walimpikia majungu, wakamfanyia hila ambazo Lonare alizipiku kutokana na busara yake. Walimpangia njama ili awe mfilisi, lakini vivyema vyao vikatibuliwa na waliompenda Lonare. Walituma magaidi kumkatizia maisha, lakini watu hawa wakamjia Lonare na kumwonyesha malaki ya pesa waliopewa kumwangamiza. Ama kweli, analokusudia binadamu silo alilokusudia Mungu. Mtemi Lesulia alitaka kujua siri ya umaarufu wa Lonare, lakini kutokana na kiburi chake si mengi aliyopata.